Kwambia uyazingatie.
Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid as-sattar الكريم الغفار الذي أنزل القرآن في شهر رمضان وجعل فيه الامتنان، تفتح الجنان وتغلق النيران. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. العز كل العز في طاعة الله، والذل كل الذل في معصية الله. رضيت لنا الإسلام دينا، ومن أسلم فأولئك تحروا رشدا. عن أبي موسى الحارث ابن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأ ما بين السماء والأرض، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والصلاة نور، والقرآن حجة لك أو عليك. كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. قال تعالى في قرآنه الكريم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته، كما قال الله تعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض. ثم قال تعالى: إن للمتقين مفازا. أما موضوع خطبتنا اليوم أبواب الخيرات في شهر رمضان. Ndugu zanguni katika imani, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabarak wa taala, kwani kumcha Allah tabarak wa taala ndiyo kipengele miongoni mwa vipengele muhimu katika dini ya Uislamu. Pia swala na salam, amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ama maudhui ya hotuba yetu ya leo ni milango ya kheri katika mwezi wa Ramadhan. Najua mwezi wa Ramadhan miongoni mwa miezi yenye fadhila nzito mbele ya Allah tabarak wa taala. Ibada zinazofanya katika mwezi huu zinazidishwa tofauti na miezi mingine. Mwezi huu umepata ubora kutokana na siku iliyomo katika mwezi huu, kama anavyotufahamisha Allah tabarak wa taala ya kwamba inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika Qur'an tumeiteremsha katika usiku wa Lailatul Qadri, na usiku huu umo katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo anaendelea kutufahamisha Allah tabarak wa taala kwamba mwezi wa Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi ambao Allah tabarak wa taala ameiteremsha Qur'an hudan linnas, ili uwe ni mwongozo kwa watu, wa bayinati min alhuda, na huu mwezi wa Ramadhani uwe ni kubainisha hii Qur'an ambayo imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani, iwe ni yenye kubainisha kwa watu uongofu, wal furqan, na kupambanua yaliyo wazi. Faman shahida minkum ash-shahr, wale wote watakaoona mwezi, falyasum, basi wafunge. Tunabidi tushikamane zaidi na Qur'an katika huu mwezi wa Ramadhani, kama walivyohusia ambao walihusia, tamassaku bikitabillah, shikamaneni na kitabu cha Allah, wa'tasamu, na mshikamaneni nacho kwa dhati. Wayazimu almuslimina yawma amrahum, waweke azma katika kukisoma kitabu cha Allah tabarak wa taala. Tujilazimishe zaidi kukisoma kitabu cha Allah tabarak wa taala katika mwezi huu, jambo ambalo litatupelekea sisi kukizoea hiki kitabu na miezi mingine. Tuendeleze kukisoma hiki kitabu Pamoja na miezi mingine kama tulivyokuwa tukisoma katika huu mwezi wa Ramadhani. Pia Allah anaendelea kutukumbusha katika Qur'an, Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko alfi shahri, kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, katika usiku huo wanashuka malaika na roho. Roho ni nani? Roho ni malaikat Jibril, kiongozi wa malaika. Wanashuka wote katika usiku huo, min kulli amri, wa kila jambo. Qatada ameeleza ya kwamba kila jambo katika huu usiku huu zinapangwa budget, yanapangwa matokeo gani yatakuja kutokea, matukio yatakayomtokea mtu. Ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna budi katika usiku huo kumuomba sana Allah dua, kwani dua ndiyo inabadilisha qadari za Allah tabarak wa taala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuliopata nafasi ya kudiriki mwezi wa Ramadhani, tunabidi tutendee ipasavyo, tunabidi tufanye ipasavyo katika mwezi huu wa Ramadhani, kwani kuna watu wengi walitamani waweze kudiriki huu mwezi lakini hawakupata nafasi hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza ya kwamba ni'matan, neema mbili, bunu fihima kathirun minan nas, wamepunjwa kwao neema hizo mbili watu wengi. As-sihhatu wal faragh, neema ya kwanza as-siha, afya, wal faragha, na uhuru. Katika eneo letu hili tuna uhuru mwingi kuyafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Allah tabarak wa taala. Tutumie uhuru huu ipasavyo katika mwezi wa Ramadhani. Tuna visomo vya Qur'ani katika huu mwezi, mida ipo ya kuisoma Qur'an. Kuna sehemu nyingine hawana nafasi ya kuisoma Qur'an, hawana nafasi ya kumwabudu Allah tabarak wa taala, kwani ustadhi mmoja anaitwa Abu Qutaiba anasema, khudhil ilma min madarikiha, chukua elimu katika madirikio yake, wala ta'khudhanna 'inda al-abatili, usichukue ilmu kutoka kwa watu wenye batil, fatakhsara ad-dunya wal akhirah, ukaja ukapata hasara duniani na akhirah. Ala tara anna al-ilma mufattahun, je, hauoni wewe ya kwamba ilmu ni ufunguo? Wafataha abwab al-mughallaqa, hii elimu inafungua milango iliyofungwa. Fatadkhuluha wa anta salimun, ingieni katika milango hiyo mtakuja kuwa salama. Ndugu zangu Waislamu, wala ta'khudhanna 'inda al-abatili, wala msichukue ilmu katika watu wa batil. Hapa mmekuja kuchukua ilmu, hapa ni watu wazuri, sehemu nzuri, kuna muda wa kumwabudu Allah tabarak wa taala. Ufanyie haki huo uhuru uliopewa, mwabudu Allah ipasavyo, usije ukawa unalegalega katika ibada zako. Uhuru nao, kuna watu, kuna sehemu nyingine, kuna mashule mengine wanatamani huu uhuru waupate wa kusoma Qur'an, lakini hawaupati. Kuna wengine wanatafuta muda wa kuswali, sehemu ya kuswali hamna, wanazongwa zongwa, ila wewe umepata mahali hapa, umekuja kuchukua ilmu hapa, mahali hapa, unabidi utendee kazi uhuru aliokupa Allah tabarak wa taala. Allah atakuja kuuliza neema hii. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya madhambi watu wanadharau katika mchana wa Ramadhani, pamoja na kuwa mwezi huu na khairi nyingi, watu wanadharau mambo wanayafanya katika mwezi huu. Utamsikia mtu akisema uongo unaweza ukaharibu somo yangu, uongo unaweza ukapunguza uzito wa somo yangu. Ndugu zangu Waislamu, uongo unaweza kupunguza uzito wa somo yako, kama anavyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man lam yad'u qawla zur, yule asiye acha maneno ya uzushi, maneno ya uongo, falaisa lillahi haja, Allah hana haja na yeye kuacha kula na kunywa katika somo mwezi wa Ramadhani. Usije ukasema mimi sijala, sijanywa, mimi bado ninafunga. Kama wewe umemwasi Allah tabarak wa taala, umeongea maneno ya kipuuzi, alafu bado unajirigadi na miongoni mwa wale waliofunga, tambua ya kwamba hii hadithi inakuzungumzia wewe. Watu watakuita kwamba hey, kafunga huyu, ila kwa Allah tabarak wa taala piwa kule hujafunga. Chakula hiki, vinywaji hivi mnavyoviona katika miezi ya kawaida tunaruhusiwa kunywa, kula katika mida ya mchana, tunaruhusiwa kula na kunywa, ila katika mwezi wa Ramadhani haturuhusiwi kutumia vitu hivi katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Jiulize kwa nini haturuhusiwi?
Kama vitu hivi ni halali na haturuhusiwi kuvitumia katika mchana wa Ramadhani, je, vile ambavyo ni haramu itakuwaje kuvifanya katika mchana wa mwezi wa Ramadhani au katika mwezi wa Ramadhani? Hadithi ya Mtume, hadithi sahihi aliyoisahihisha Sheikh Al-Albani, inasema iyyakum muhaqqarati dhunub, tahadharini na madhambi yanayodharauliwa. Fa innahunna yajtami'na, hakika haya madhambi yatakuja kujikusanya kwa mtu, yatajikusanya yale mnayoyadharau mnayafanya, mnayadharau kwamba Allah tabaraka wa taala harijali, kumbe yeye Allah anayakonsida, yatakuja kujikusanya kwenu hatta yuhlikuna, mpaka yamwangamizi madhambi hayo. Wallahu a'lamu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa man sara ila nahjihi ila yaumiddin. Ndugu zangu Waislamu, na usieni na kuhusia nafsi yangu kwa mara ya pili katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala ni wenye kufuzu, kama anavyotueleza Allah tabaraka wa taala katika Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wamchao Allah tabaraka wa taala ni wenye kufuzu. Katika mwezi huu kuna khairati nyingi, inabidi tuzichangamkie hizi khairati ili tuweze kupata fadhila za Allah tabaraka wa taala. Hadithi aliyopokea Abi Malik Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ya kwamba at-tuhur tahara shatrul iman, tahara ni sehemu ya imani. Ndugu zangu Waislamu, katika huu mwezi tunabidi tujipambe sana na zaidi katika kuwa tahara wa nafsi, tahara ya mavazi, katika vipengele vyetu vya maisha tuliyopo katika mwezi huu wa Ramadhani. Tujitahidi kuwa na tahara katika mwezi huu. Tahur shatrul iman. Ndugu zangu, Mtume akaendelea kusema ya kwamba walhamdulillah, na kumhimidi Allah tabarak wa taala, tamlaul mizan, inazidisha mizani ya yale mambo yako mema unayoyafanya. Tujilazimishe kwa zaidi katika swala la kumhimidi Allah tabarak wa taala katika mchana wa Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani. Wa subhanallah walhamdulillah tamlaani ma baina as-samai wal ardi, sababu zake ni kama yale yaliyo baina ya mbingu na ardhi. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuchangamkie fursa hizi, kwani kuna watu walizihitaji wazifanye, lakini hawakupata uwezo wa kuzifanya kwa sababu mbalimbali. Wasadaqat burhan, ni hoja kwa Allah tabaraka wa taala. Wasabr, na subra. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunabidi tuwe na subra katika mwezi wa Ramadhani. Tunapatwa na matatizo mengi na adha nyingi katika mwezi wa Ramadhani, tunabidi tuwe na subra. Wasabru dhiyau, na subra ni mwanga. Wassalah, na swala nuru. Allah anasema katika surati An-Nisa ya kwamba yukhadi'una Allah wa hum khadi'uhum wa idha qamu ila as-salat qamu kusala yurauna an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Wanamkhadaa Allah tabarak wa taala, wanamdanganya Allah tabarak wa taala, wa hum khadi'uhum, na Allah tabarak wa taala anawakhadai kwa kuadhibu. Wa idha qamu ila as-salah qamu kusala, wanasimama kiuchovuchovu. Yurauna an-nas, wanafanya ria kwa watu ili watu waone. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, na wala hawamtaji Allah tabarak wa taala isipokuwa kwa uchache. Sifa za wanafiki. Na Allah anatueleza katika sura Al-Hadid ya kwamba yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat, siku ambayo watasema wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, lilladhina amanu, kwa wale walioamini, undhuruna naqtabis min nurikum, tusubirini tupate mwangaza kutokana na nuru yenu. Qila rji'u, wale wanafiki wataambiwa rejeeni nyuma. Qila rji'u waraakum, rejeeni kule mlikotoka. Yaltamis nura, muweze kuipata nuru. Fadhuriba bainahum bisurin lahu bab, Allahu tabarak wa taala atapigilia mfano wa ukuta baina yao na baina ya waumini. Ukuta huo una mlango. Batinuhu fihi rahma, sehemu ambapo kuna waumini kuna rehma. Wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, na kule nyuma kwa wale wanafiki kuna adhabu kali umizayo. Ndugu zangu Waislamu, swala ni nuru. Tuiswali swala yetu ipasavyo, tuswali swala zetu Tuweze kupata radhi za Allah tabarak wa taala na iwe nuru kule tutakapokuwa. Walquran, na hii Quran watu wengi wanaoidharau, hujjatun laka, ni hujja ya kukuokoa, ni hujja ya kukuokoeni nyinyi, au alaika, au ni hoja ya kuangamiza. Hii Qur'an itakuwaje hoja ya kukuokoa? Itakuwa pale hoja ya kukuokoa pale ulipoifanya kazi hii Qur'an. Ndani ya Qur'an kuna mafundisho tofauti tofauti tunayajua katika Qur'an, tunabidi tuifanye kazi Qur'an. Na pia ndani ya Qur'an kuna miongozo kama Allah anavyosema, hudan lilmuttaqin. Hii Qur'an ni mwongozo kwa mchao Allah tabarak wa taala. Qur'an itakuwa hoja ya kuangamiza pindi pale utakapokataa kuifanyia kazi Qur'an, utakapokataa kuisoma Qur'an, ukaiacha Qur'an. Kuna watu hadi sasa, funga ya sasa ya Ramadhan, watu bado hawajamaliza hata juzu moja. Kuna watu hawajaanza kabisa, wanazuga tu. Utamkuta ameshika msaafu, yeye kazi yake kusinzia tu. Qur'an hujjatun laka au alayka. Ichangamkieni Qur'an katika mchana, katika mwezi wa Ramadhan, iwe hoja ya kuokoa, isije ikawa ni hoja ya kuangamiza. Mtume anaendelea kusisitiza katika hadithi hii akisema, kullu nnasu yaghdu, kila mtu katika nyinyi yaghdu, anaamka, fabai'u nafsuhu, anaiuza nafsi yake, anaenda katika miamala tofauti. Allah akamkubali mtu huyo, au mubiquha, au huenda akaiangamiza nafsi yake akakataliwa na Allah tabarak wa taala. Hii hadithi imepokelewa na Imam Muslim. Tujitahidi kuzichangamkia hizi fadhila ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezielezea katika hii hadithi. Pia Allah tabarak wa taala katuumba sisi ni tofauti. Kuna watu Allah tabarak wa taala amewaumba, masha Allah, kipato chao ni kizuri. Kuna watu Allah kawapa vipaji, kuna watu Allah kawanyima vipaji au kawakadiria katika vipaji. Kama una uwezo, msaidie yule ambaye hana uwezo. Allah anaeleza katika Qur'an Surati al-Isra ya kwamba inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, hakika Allah tabarak wa taala huwakunjulia riziki wale hawatakao, wa yabsut, pia Allah tabarak wa taala ana wakadiria riziki wale hawatakao. Innahu kana biibadihi khabiran basira, hakika Allah kwa waja wake ni mwenye kuwajua na mwenye kuwaona. Allah ana lengo la kufanya hivyo. Na watu Allah tabarak wa taala ukiwaangalia, masha Allah, kuna watu wengine sisi Allah katutofautisha hivi ili tuweze kusaidiana. Ukimwona mwenzako yuko hivi katika mwezi wa Ramadhani, changamkia hii fursa. Katika hadithi sahihi aliyoipokea Imam Bukhari inasema ya kwamba man nafasa an muslimin an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, mwenye kumsaidia Muislamu miongoni katika shida miongoni mwa shida za dunia, ukamsaidia mwenzako mwenye shida, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama, hakika Allah atakusaidia katika shida na maumivu ya yaum alqiyama, siku ya kiyama. Ndugu zangu Waislamu, siku ya kiyama ni siku nzito, ni siku nzito mno. Allah anasema katika Qur'an, wayasalunaka anil jibal, anasema ukiulizwa, walikuwa wanamuuliza Mtume, hii milima itakuwaje siku ya kiyama? Faqul yansifuha rabbi nasfa, sema kwamba Allah ataivunja vunja hiyo milima siku ya kiyama. Ya siku ya kiyama Allah ataipasua pasua milima na kuisambaratisha. Liyadharuha qa'an safsafa, Allah tabarak wa taala ataifanya ardhi kuwa tandawazi. La tara fiha iwajan wala amta, hakutoonekana humo mwinuko wala mdidimio, itakuwa flat. Tujitahidi katika huu mwezi wa Ramadhani kusaidizana, ni miongoni mwa kheri zinazopatikana katika huu mwezi wa Ramadhani. Tuchangamkie tuweze kuzipata radhi za Allah tabarak wa taala, na ahadi ya Allah tabarak wa taala kwamba tutawasaidia watu, naye atakuja kutusaidia katika siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malu wala banun, siku ambayo hayatomfaidisha mali na watoto, illa man ata Allahu biqalbin salim, isipokuwa yule aliye mcha Allah tabarak wa taala kwa moyo mkunjufu. Katika hii hadithi Mtume anaendelea kueleza kwamba waman yassara am mu'assiri, mwenye kumrahisishia yule mwenye kutaka arahisishiwe, yule mwenye tabu ukamrahisishia, yassara Allahu anhu, Allah tabarak wa taala anakuambia Allah atakuja kumrahisishia mtu huyo aliyemrahisishia mwenzake katika hii dunia yaumul qiyama. Allah atakuja kumrahisishia mtu huyo siku ya Kiyama. Waman satara musliman, na yule mwenye kumsitiri Muislam, satara Allahu anhu yaumul qiyama, Allah atakuja kusitiri siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, sisi tuna matatizo mbalimbali, sisi tuna aibu mbalimbali tunazo sisi Waislamu, tukasitiriana, Allah tabaraka wa taala atakuja kutusitiri siku ya Kiyama. Tuzidishe katika mwezi huu wa Ramadhani kuwasitiri wenzetu, tutakuja kuwa hivyo, tutakuja kuzoea hiyo hali katika miezi mingine isiyokuwa miezi ya Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Allahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah tabaraka wa taala yupo kwenye kumsaidia mja maadamu mja yuko anamsaidia mwenzake. Ukimtatulia shida mwenzako, Allah atakutatulia shida zako. La yarhamu Allah man la yarhamu an-nas, Allah amhurumii mja ambaye awahurumii watu. Allah hawezi kukuhurumia kamwe kama huwahurumii watu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin waqtul al-kafarata wal mubtada'ata wal mushrikin. Allahumma shattit shamlahum wa mazziq jam'ahum wa dammir diyarahum wansur man nasara ad-din Muhammad. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. أقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Kwa zako juhudi tafuza.
Nami nina yangu,
Sawa mama,
karibia kwangu,
sawa mama,
kuwa ngao yangu,
haya mama,
uwe pendo langu.
sawa mama.
Babangu, babangu, mimi nakupenda. Babangu, babangu, mimi nakupenda.
Basi nisikie ninayokwambia,